Now, one of the issues that the president is expected to address today is matters to do with jobs. Has he created a conducive environment to create jobs within this country? And on that note, job seekers have been advised to get certified skills in order to work abroad, as the government kicked off a first of its kind national job recruitment program, which will enable 20,000 Kenyans to work in foreign countries. The program under the Ministry of Labor and Social Protection was overseen by Cabinet Secretary Dr. Alfred Mutua in Machakos on Wednesday. Hundreds of job seekers turned up at Machakos Technical Institute for the Blind, where lucky beneficiaries walked away with job offers in various countries, including Kuwait, Saudi Arabia, Germany and Australia.
Kusema ukweli, hakuna jobs gava inapeana. In fact hapa hakuna hata msee wa gava hata mmoja, ni agents. So agents wanakuja wanawapatia nini yao, kuna fomu yao wanawapatia, mnajaza, wanawaambia jobs zinakuja. So wanakupatia form unajaza, wanakuambia jobs ni mpaka wakupigia wao wenyewe simu.
Unapewa karatasi alafu unajaza. Ukishajaza unaambiwa enda ukachukue video ya kazi yenye unajua, alafu ututumie. Mimi kama agent ndio niko na kazi, serikali haina kazi, alafu tutajua vile tunafanya, tutakuelezea ni commission gani unafaa kulipa nini. Yetu tulikuwa tumeambiwa kazi ni za bure.
CS alitangaza hizo job zote ni free, zile uliona kwa gazeti na uliona kwa list ametaja, hizo zote ni free. All what you need to do ni utafute hizo vitu personal. Vitu zile personal ni kama passport, ingine personal ni kama good contact that you should have.
Na mpangilio wetu ni kwamba unapopata kazi hivi leo, inamaanisha ya kwamba ukipata kazi unaenda pale upstairs, DCI yuko hapo, unafanya fingerprint. Uwe na passport ama hauna passport haijalishi. Ukishapata kazi umefanya fingerprints nini, mimi tutapanga na wewe vile serikali itakupatia passport ndio uweze kwenda ng'ambo.
All right, let's talk manufacturing. Kenya's manufacturing stakeholders have been urged to embrace innovative technology solutions.